Wanamtaka zaidi Bwana Mgunda, Juma Mgunda, lakini ikawa surprised, akawa akajitokeza mtu mmoja anaitwa Matola. Wewe unaona kwa nini mashabiki wa Simba walikuwa wanamtaka zaidi Mgunda kuliko Matola?
Matola ni kipenzi cha viongozi. Kwa hiyo yule ni mtu wao, hapo amemtolea gharama ya kumsomesha. Kwa hiyo lazima Matola rudi pale alipe fadhila yao.
Wakate chao
Ni lazima. Lakini kama ilikuwa ni Mgunda ni mtu sahihi vile vile.
pila litembee,
Pila litembee. Ni mtu sahihi Mgunda kutokana na mpira wa Tanzania anaujua. Kwa hiyo ni mtu sahihi.
ni mtu sahihi.
Ni mtu sahihi.
Kwa maoni yako, kwa mfano ungeamua bwana, sasa hivi kwa Yanga hii tunayoiona tunataka nini kiongezeke, nini kipungue? Wewe kwa upande wako, wachezaji wako hamna mzee pale, kwa sababu imetokea kwa nasibu wachezaji wa Simba baadhi yao ni wazee, ni wazee, ni wazee. Upande wako kwa wachezaji wako unaonaje, benchi liko sahihi?
Pale kwa upande wetu sisi tuna shida moja tu ambayo kwenye namba 9 ndio shida yetu kubwa. Lakini kwa mambo ya wachezaji wapo waliokwenda, lakini sio kama wenzetu.
Ha?
Wapo waliokwenda lakini sio kama wenzetu.
Wapo waliokwenda sio kama wenzao.
Sio kama wenzetu. Wenzetu wamezidi shekhe.
Swala la Skudu Makudubela Manuka ni Makonde nadhani huyo, kama sio South Africa. Skudu Makudubela unaonaje? Kwa sababu promotion yake ilikuwa kubwa zaidi, lakini sasa hivi tunaona kabisa kama kuna vitu vinasuasua tofauti na ile promotion mliomtolea promo pale siku ya wananchi.
Kwanza unaposema Skudu Makudubela unamalizia Makudubela kunoga.
Mahaba. Makudubela kunoga.
Ni kweli ni mchezaji ana mambo mengi katika nchi husika ambayo anayokwenda kucheza ligi. Kwa hiyo Skudu ni mchezaji mzuri na anaendelea kujitafuta, lakini mimi na imani naye atafanya vizuri.
Una maana atafanya vizuri.
Atafanya vizuri.
Sawa. Kwa upande wa TFF ambaye ni walezi wa michezo yote nchini kwetu, sasa hivi tunaelekea katika hizi ligi za kitaifa zaidi. Upande wa TFF imemchagua mtu ambaye nyinyi alikuwa langoni mkampiga goli 5-1, ambaye ni Aishi Manula, kwenda kuwa na yeye ni kipa namba 1 pale. Hilo swala kwa upande wewe kama shabiki wa soka, sio shabiki wa Yanga wala Simba, kuna lionaje hilo swala? Liko sahihi TFF kumchagua Aishi Manula akawakilishe taifa kwenda kudakia nchi, kwenda kuokoa nchi?
Kama ni Mtanzania, Aishi Manula sio golikipa mbaya. Ni golikipa mzuri, lakini amekaa ndani ya miezi 7 nje. Kwa hiyo mimi naamini kama kocha atamwona anasaidia, atampanga, lakini sio golikipa mbaya. Ni golikipa mzuri na ni golikipa tegemeo katika timu yetu ya taifa. Lakini inatokana na kocha atakavyomwona mperform vizuri. Kama bado basi wapo wengine atawatumia, lakini kama atakuwa tayari atamtumia. Lakini tuna imani naye vile vile. Ni golikipa mzuri.
Ni imani naye vile.
Tuna imani naye, ni golikipa mzuri tu.
Swala la supu upande wa jana ulikuwepo hujakuwepo kwenye supu?
Swala la supu shehe wangu nitamani niende, lakini kidogo nitokewa na dharura. Kwa hiyo nikaikosa shekhe, lakini hapo napo nitaja supu hapa tayari hapa nishajaliona shekhe, hujachukua hata kipande kimoja mfukoni.
Shehe wangu nimeacha nyumbani bwana kwa shemeji yako.
Basi ningekipata kwa shehe wangu ningeshukuru. Lakini najua ipo siku nyingine tukikutana tena tutakuwa hapo Mwenyezi Mungu akipenda.
Sawa. Na kwa upande wa uzalendo waliotumia Young Africa kuwapa kipaumbele mashabiki wa Simba Sport Club katika supu jana, unalizungumziaje? Kwa sababu watu wote jipangeni mstari, lakini ukijulikana wewe ni shabiki wa Simba na umevaa jezi ya Simba, basi wewe unapewa kipaumbele, haupangi mstari, na anayekutilia supu ni Ali Kamwe mwenyewe. Hilo unalizungumziaje?
Ni jambo zuri. Ni jambo zuri kuwapa kipaumbele. Si tumewakanda shekhe? Lazima tuwapoze. Kwa hiyo jambo zuri, hawajafanya jambo baya kuwapa watani wetu ili kipaumbele.
Kabla ya dabi tulizungumza na Ahmed Ali, semaji la Kafu, alizungumza kuwa moja ya timu ambazo Young Africa wanazokutana nazo wanazowakanda 5 ni timu mbovu tu, na hatimaye likamgeukia yeye bwana Ahmed Ali. Hilo unalizungumziaje kama shabiki wa Young Africa?
Kwanza kama KMC alikula 5 akaambiwa mbovu. Akaja JKT akaambiwa akala 5 akaambiwa mbovu. Akaja Asasi kala 5 tukaambiwa mbovu. Basi hata na yeye aliyokula 5 mbovu vile vile.
Ha? Ambaye ni
Aliyokula 5 mnyama naye mbovu shekhe.
wewe umuogope Simba, jina zito.
Alikuwa zamani huyo, sasa hivi kawanyau. Sasa hivi shehe wangu kawanyau. Sasa hamna Simba mle.
Simba polini tu akipita mtaani.
Mle baba nyau.
Hamna Simba.
Hamna Simba mle, nyau mle baba.
Wanajipanga zaidi kutokana na wanatajiri mzito. Usajili tu uliopita ulikuwa ni bilioni 3. Nadhani sasa hivi kwa Simba anavyofanya vibaya, tajiri akiamua kufanya jambo lake, Mbappe anaweza akaingia.
Shehe kwanza Duniani kote hakuna mwekezaji Muhindi.
Eh?
Mimi nakwambia hivyo hivyo shehe. Hakuna mwekezaji kwenye mpira Muhindi. Tulikuwa naye Manji sisi. Ndio kama hayo Mo akina Mo hayo. Kweli wanafanya vitu lakini sio kama wenzetu wa Arabu wanaojua kuwekeza mpira. Wewe shehe wangu mshakumwona Muhindi mwekezaji wa mpira?
Labda nikigugo naweza nikamuona.
Ah, wapi? Hamna kitu kama iko shehe. Mpira pesa, mpira kuwekeza, sio maneno. Ukiweka maneno taisha hivyo hivyo tu. Akina nani hao, akina Kibo au hao. Akina Onana hao au hao. Unachukua mchezaji hata klabu bingwa hajacheza, hajawa na uzoefu. Chukua watu kama vile Pacome Zouzoua, bwana. Yule shehe wangu kacheza anajua. Bwana, lakini unachukua mchezaji anaenda kujifunza. Huwezi kufika mbali shehe. Huwezi kufika mbali shehe. Chukua watu. Wakichukua watu kweli watafanya vizuri. Lakini kama kinywani tu. Anakuja Ronaldo, anakuja Kibo. Ah, hamna kitu hapo shehe.
Mechi kati yenu na Coastal Union mlikuwa na nyinyi tia maji tia maji kidogo, kwa sababu tuliona pale Sheri anapata shida nyuma pale kutokana na ukubwa wa mechi yenyewe, kwa sababu mechi ilikuwa inahitaji zaidi ya matokeo kutokana na nyuma mmeshashinda goli 5 wenzenu. Sasa na Coastal walikuwa wana uhakika zaidi kwamba hawa furaha yao leo ndio inakwisha. Hatimaye mkapata goli moja ambaye nadhani alishinda kama sitakosea alikuwa ni Clement Mzize Walid. Sasa basi, kwa mechi ngumu kama ile, kwa nini Msheri alikaa pale golini na sio Diarra protector?
Unajua sisi wachezaji wetu wote tunawaamini. Kwa hiyo Diarra tunamwamini, Msheri tunamwamini. Kwa hiyo tukamwona Msheri aliokaa kama Diarra tu. Na tulikuwa na uhakika huo. Japokuwa mechi ya Coast na Yanga inakuwa ngumu kutokana na ile ni tawi. Leso TFF mule mule, mwenyekiti wa bodi ya ligi mule mule, au wote wanyama hao. Sasa shehe hapo nategemea mechi itakuwaje? Itakuwa rahisi? Haiwezi kuwa rahisi shehe, lazima ugumu upatikane.
Lazima
ugumu upatikane. Lakini tumepata ugumu, mwisho wa siku tumechukua point 3, ndio kitu muhimu.
Mwisho wa siku ndio kitu Bwana Mwarabu anasema kwamba mwisho siku wamechukua pointi 3 ndo kitu muhimu.
point 3 muhimu.
Nikiwa natokea maeneo fulani ya Maji Matitu, kijiwe cha kahawa hapa, nilikuwa nazungumza na bwana Mwarabu, shabiki kindakindaki wa Young Africa. Nilikuwa nazungumza na shabiki mwingine bwana Saidi Ibrahimu ambaye amejinasibu anaitaka timu ya Simba Sport Club wampe ili mambo yaende vizuri kabisa. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea Mashushi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania. Niko na ndugu yangu kabisa anaitwa Chris Pacha, toto la kishua mboga saba zote za majani. Thank.